Baada ya makubaliano, Rico alimchukua Maya wakaingia ndani pamoja na wazazi wao. Mimi nilitakiwa kuenda na Kethi nyumbani kwake kwa sababu yeye hakuwa akiishi pale. Tukaingia kwenye gari yake, lakini alikuwa amekasirika vibaya mno. Hakusema chochote kwa sababu alijuta kumsaidia Rico. Njiani tulikaa kimya hadi tukafika kwake. Anaishi kwenye nyumba nzuri sana jamani. Tulipofika tu alishuka kwenye gari kisha akabamiza mlango kwa nguvu akaingia ndani. Mimi nikabaki kwenye gari nikijiuliza nishuke au nibaki mule mule. Upande wa pili Rico na Maya walikuwa sebleni na mama yake. Maya akasema, "Bebe, unajua nimeogopa kiasi gani? Nilijua kale kabinti kalikuwa na mimba yako kweli." Rico akasmile, "No baby, siwezi kukusaliti. Kwani nifanye hivyo alafu na msichana kama yule atakuoga ajui? Nisingeweza kufanya hivyo." Mamake Rico naye akadakia, "Lakini binamu yako kafanya hivyo. Siamini kama Kethi angejishusha kiasi hicho kwa msichana kama yule. Nijua Kethi ni mstaarabu, si mtu wa kujiweka kwenye watu kama wale. Alafu baba yake hakuwa na sababu ya kumlazimisha amchukue yule binti kwa sababu inaonekana Kethi hampendi." Rico akakubaliana na mama yake. Kweli Kethi hampendi, ilikuwa tu mistake, na uzuri yupo tayari kuhudumia mtoto wake atakapozaliwa. Sijaona umuhimu wa kubaki na ule binti hapa, ni bora angerudi kijijini kwa mama yake. Ndiyo, alipaswa kuondoka mapema, lakini kaka yangu hakukubali. Unajua tangu mama yake Kethi alipokufa kitambo, yeye ndio amemlea peke yake. Anajua ugumu wa kulea mtoto peke yake. Ndio maana alitaka Kethi amuoe. Mama Rico akasema kwa huzuni, "Mama, siongee na kaka yako, mweleze aache kumlazimisha Kethi amuoe yule binti. Si rahisi hivyo. Namjua kaka yangu, akishaamua jambo kubadilika au kubadilisha mawazo ni ngumu, hasa kwenye mambo kama haya. Siwezi kumsaidia Kethi." Maya akaingilia kati akasema, "Lakini mimi namuunga mkono babake Kethi. Kale kabinti ni maskini, anawezaje kumlea mtoto mwenyewe wakati baba yake yuko hai? Ikabidi amchukue tu wale wote. Namuunga mkono babake Kethi." Rico akanyamaza kimya kwa sababu anajua yeye ndiyo muhusika, akatabasamu tu na kuondoa wasiwasi. Upande wangu niliamua kushuka kwenye gari baada ya kuona hata ndani sikaribishi. Nikabeba shangazi kaja langu taratibu nikaingia ndani. I say, nyumba ilikuwa nzuri sana, imepangiliwa vizuri mno. Niliona hata aibu kukaa kwenye kochi, nilikaa chini nikakumbatia fuko langu nikisubiri Kethi atasema nini. Wakati huo Kethi alikuwa chumbani akiongea na Rico kwenye simu. "Njoo mchukue mtu wako, mimi siwezi kuendelea na hii." Kethi alilalamika, "Bro, nikimchukua nitampeleka wapi? Hatukujua kama baba yako ataingilia na kufanya maamuzi kama hayo. Nilijua italeta shida lakini hatukutaka kusikia. Sasa nafusiwa kuwa msichana ambao sijampa mimba mimi. Basi tulia bro, nitafanya njia." Njia gani tena? Maana njia pekee ni kwenda kuambia wazazi wako ukweli ili mimi nisioe. Nitawaje mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine? Una haja ya kumuoa. We mzungushe kuzungusha baba yako, mwambie utaoa akishajifungua, ili tutafute muda wa kupanga kwamba tunafanyaje. Kwa hiyo unataka akae kwangu mpaka ajifungue nibebe mzigo wako? Unachotakiwa ni kufanya, mruhusu akae kwako, mimi nitamlipia kila kitu. Akishajifungua tu nitajua nini cha kufanya, maana kama akiondoka sasa hivi watapata mashaka. Sitaki kushindwa, nitamwambia ukweli kesho, nitampigia simu mama yako mwenyewe nimwambie. Kethi akamkatia simu Rico kisha akaizima kabisa. Baada ya pale akatoka chumbani kuja sebuleni ndio akanikuta nikiwa nimekaa chini. Hauoni kochi? Aliniuliza. Makochi yako ni masafi na mimi mchafu, naogopa kuyachafua. Okay, nenda upande wa kushoto, mwisho kabisa utaona chumba, ndo utakuwa unalala huko. Ukihitaji chakula, juice, maji, vyote viko jikoni. Umenielewa? Nikajibu ndio, huku nikisimama kwenda kwenye chumba nilichoelekezwa. We, Chumba kilikuwa kikubwa, kisafi, kinanukia vizuri kama peponi. Nikajitupa kwenye godoro ili kunyoosha mgongo. Nikagundua linabonyea bonyea. Acha nianze kujirusharusha kama mtoto. Nilipochoka nilivua nguo nikajifunga kanga, nikaingia bafuni kuoga, lakini nikaona tu choo, sikuona sehemu ya kuchota maji au bomba. Angalau nilitegemea nitakuta hata kisima cha kuchotea maji. Nilitafuta bomba kila mahali, mwisho nikaona ni bora nitoke bila kuoga. Bahati mbaya nilipotoka tu, Kethi naye alikuwa anaingia akiwa na mashuka na foronya kwa ajili ya kitanda changu kwa sababu kilikuwa kijatandikwa. Ghafla tukagongana macho kwa macho. Nikahisi uzito wa kukimbilia tena bafuni. Ukizingatia na kakanga nilichokuwa nimejifunga ni kepesi, alafu kalichora sana. Maskini kaka wa watu akaganda kama sanamu, akiniangalia tu nilivyoumbika. Yaani kwa jinsi nilivyo pauka na jua la kijijini, lakini bado navutia na kaumbo kangu ka uchokozi. Hiyo ndo sababu ya ule mpuuzi Riko kunidanganya. Basi akili ziliporudi kwa Kethi, haraka akaweka yale mashuka kitandani, akawa anataka kutoka nje. Nikawa namuita Kethi, Kethi, bafuni hakuna bomba. Hivyo nimeshindwa kuoga, bomba liko wapi? Bomba, bomba gani? Bomba la kuchotea maji. Akasimama sekunde kadhaa, akafikiria, ndipo akagundua nilichomaanisha. Akatabasamu kidogo, njoo nikuonyeshe. Tuliingia bafuni, akanionyesha jinsi ya kuoga. Kumbe ukutani kulikuwa na kidude, unabonyeza maji yanatoka, unabonyeza moto au ya baridi. Mimi sikujua, nilikuwa mshamba jamani. Kethi akanifungulia maji ya moto kisha akatoka nje haraka. Sijui kwa nini alikuwa hataki kunitazama, sielewi ana shida gani. Mimi nikaoga zangu, nikafurahia maji, nikachezea maji ya moto ambayo ilikuwa ngumu kuyapata kule kijijini. Nilioga masaa mawili mpaka nikatosheka. Unajua nini kilitokea baada ya hapo? Baada ya kuoga nilirudi chumbani, nikatoa nguo safi nikavaa. Hapo tumbo lilikuwa linaniuma kwa sababu ya njaa. Kumbuka sijala toka jana, kwa hiyo nilikuwa naumwa njaa mpaka naumia. Lakini nilikumbuka Kethi alinielekeza jikoni. Basi nikatoka chumbani nikatembea polepole hadi jikoni. Nilipofika sikuona kitu, kila mahali palikuwa empty, hakuna chakula wala sufuria. Nikasimama pale nikijiuliza nifanye nini? Nimwambie Kethi nina njaa au nivumilie? Nikiwa kule jikoni Kethi akaingia akiwa na glasi ya maji. Akanikuta pale, akaniuliza, unahitaji kitu? Hapana. Nikageuka nikitaka kutoka ila akaniita, Lola, una njaa au sio? Nikatingisha kichwa nikasema ndio. Mbona hukusema? Unajua una kiumbe tumboni kinachotegemea, njaa sio nzuri kwa mtoto. Sikutaka kukusumbua maana mpaka muda huu nimeshakusumbua vya kutosha. Nilitazama chini. Najua, lakini mimi sio mtu mbaya. Najua muda ule ulikuwa umekasirika, lakini sio tabia yangu. Kwa hiyo ukihitaji kitu chochote niambie, usiogope, sawa? Nikasema sawa. Okay, unataka kula nini? Chochote tu. Kethi akatabasamu, akaenda kufungua friji, akatoa mayai, maziwa na mkate. Imagine kulikuwa na friji pale na sikujua kama kuna friji. Mimi nilikuwa busy nikifungua kwenye makabati, sikujua kama kuna friji lenye masotoje kiasi kile, ila ushamba huu. Basi Kethi akanitengenezea mayai akakaanga, huku akinitengenezea mkate. Mimi nilikuwa nimesimama pembeni nikimwangalia bila kuongea. Wewe ni mkimya hivi au unaongea na watu uliowazoea? Aliniuliza baada ya kuona kimya kimezidi. Naongea tu na watu niliowazoea. Inabidi unizoee tu kwa sababu tutaishi wote muda mrefu. Nikashangaa, muda mrefu unamaanisha nini? Riko ameniomba ukae hapa mpaka utakapojifungua. Kwa hiyo tutaonana sana tu. Hapana, baba yangu akikuuliza unataka tuane lini, mwambie baada ya kujifungua. Riko amesema ukiondoka mapema watu watashuku kitu, kwa hiyo baki hapa, utakaa hapa. Wakati huo yeye anatafuta njia ili urudi kwenu ukishajifungua. Na mtoto je, atamchukua? Sijui bado, ila nikiongea naye nitajua kwa sababu sasa hivi sijui kitu. Kwa hiyo relax. Okay, nilitulia tu huku nikiwa na huzuni. Alipomaliza kupika akaweka chakula mezani, nikaanza kula taratibu huku yeye akiwa amekaa pembeni yangu.
Nilipokuwa nakula tukawa tunapiga story, alitaka kunijua kuhusu kijijini kwetu ilikuwaje nikazama kwa Rico. Sikuwa mchoyo wa maelezo, nilimueleza vyote, sikuacha hata kitu. Kuna time tukawa tunacheka na kuna muda mfupi nikaanza kumzoea Kathy. Nikaongea naye bila shaka wala sikuona aibu kama mwanzo, na Kathy akafurahia sana. Unadhani alikuwa amekasirika muda ule kama sio yeye yani. Alinieleza pia kuhusu maisha yake, akaniambia yeye pia anafanya kazi Rico anafanya. Anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake. Hana mama kwa sababu mama yake alishakufa kitambo, amelelewa na baba pekee, ndio maana wako karibu sana. Akaniambia Rico ni binamu yake na mama yake Rico ni dada yake na baba yake. Nilimuuliza, Rico na Maya je, unataka kuhusu kuwajua wao? Utaumia. Ni sawa, nataka kujua. Okay. Rico na Maya walikutana chuo. Baada ya hapo walitambulishana kwa wazazi wa kila mtu. Unajua ni wapenzi wa muda mrefu. Baadaye ndo Rico akapata ile dili la ujenzi akaja kwenu. Ndio maana mkajuana huko na kila kitu kikatokea huko. Ila alivyoondoka alimwacha Maya. Akamwambia akirudi watafunga ndoa. Ndio alipokuja huko yakatokea kutokea. Ila I'm sorry kwa sababu hakukuambia ukweli kuwa na girlfriend. Inauma, lakini sio sahihi kuuliza tena vitu vya Rico kwa sababu vitakuumiza. Nibaki kimya, moyo ulikuwa unaumia, sio mchezo kweli. Maskini Mungu wangu, sikuona hata haja ya kula tena, nilikuwa naumia kweli kweli. Sorry kama nimekuumiza. Ni bora tusiongee tena kuhusu vitu vya Rico, nilisisitiza tena. Nikajibu sawa. Naweza kwenda kulala maana nimeshiba. Ndiyo, nenda tu. Good night. Niliinuka nikaingia chumbani, nikaanza kulia maana nilijikaza sana nisitokwe na machozi mbele ya Kathy. Sikatai nilimpenda Rico kweli, nalimwamini kabisa, lakini nimepata nini zaidi ya maumivu tu. Kama ningejua nisingekubali kuwa naye. Nakumbuka Salome alinionya, lakini mimi nikahisi ananionea wivu tu. Asubuhi ilipofika, Kathy alipoamka akakuta baba yake kamtumia message, anamwambia njoo na Lola ofisini leo, nataka kuongea naye. Kathy akapata hofu maana hakujua baba yake anataka kuniambia nini. Basi akaamka akaoga akavaa nguo safi, alafu akaja mlangoni kwangu akagonga mlango. Wakati huo mimi nilikuwa bado nimelala, maana hiyo ndo siku yangu ya kwanza kulala kwenye godoro laini la namna ile. Usingizi ulinoga hatari. Mara nikasikia mlango unagongwa kutoka mbali. Niliamka nikaenda kufungua nikiwa nimevuta mdomo balaa. We, fungua tu. Nikamkuta Kathy amevaa kwanza kapendeza ile mbaya. Ngoja nikwambie, huyu mwanaume ni handsome balaa, alafu mtanashati sio kitoto. Akipiga pamba ananukia, yani ananukia balaa, hata Rico hawezi kumfikia. Nikaganda kumtazama jinsi gani Mungu anavyojua kuumba jamani. Good morning. Umelalaje Lola? Akacha tabasamu kwa mbali. Nimelala vizuri. Sorry kwa kukuamsha mapema. Unatakiwa tutoke wote kwa sababu baba yangu anataka kuongea na wewe. Niliposikia hivyo nikapata hofu, kwa nini anataka kuongea na mimi? Sijui ni kwa nini. Tutajua tukifika. So please jiandae chap. Sawa. Nikaenda bafuni nikaoga maji ya moto, nikavaa nguo yangu nzuri tena kale kagauni kangu ka kanisani ambako bado kapya kapya. Baada ya kujiandaa nikatoka chumbani nikaenda sebuleni, nikamkuta Kathy tayari yuko mezani ameniandalia breakfast. Akanitazama akasema, mbona umesimama? Njoo tupate chai and then tuendelee kuondoka. Au nataka tuende bila kula? Nikatabasamu nikasema hapana. Nikasogea mezani, nikavuta kiti nikakaa, tukaanza kunywa chai pamoja huku tunapiga story, ila Kathy alikuwa anatabasamu kila dakika. Sijui ananipa shida mimi mtoto wa Rebecca. Wakati mwingine nilikuwa namtazama kwa muda mrefu.
Alikuwa anajua lakini alikuwa hajali pengine. Alikuwa akipenda jinsi ambavyo namtazama. Ah, hebu ona, nawaza upuuzi. Basi tulipomaliza kula tukaanza safari ya kwenda ofisini. Hapakuwa mbali sana, ni kama dakika 25 tulitumia mpaka tukafika kwenye jengo refu lililojengwa kwa vioo tu. Hapo ndipo kulikuwa na kampuni ya babake Kethi. Tuliingia ndani ya ile ofisi huku watu wakiwa wanatutazama sana, hasa vidada vya pale. Na yote ikiwa ni kwa sababu ya Kethi. Hajawahi kuonekana akitembea na msichana yeyote kwenye ile kampuni, hata mazoea nao hana. Koro zilikuwa zinaoma kuona nimeongozana na Kethi. Ukizingatia nilikuwa sina maajabu sababu nimepauka. Alafu wao walikuwa warembo kupindukia. Mbona wanatazama hivi? Ikabidi niulize. Kethi akatabasamu, achana nao. Naona hawana kazi za kufanya. Tukaingia zetu kwenye lifti hao hao hadi gorofani, gorofa ya 5. Mimi nilikuwa nashangaa, si mnajua tena bado mshamba wa bushi. Basi pale ndipo ofisi ya baba yake Kethi ilipokuwa. Kabla hatujaingia Kethi akaniambia, usiogope. Akikuuliza kitu jibu kama ulivyopanga, sawa? Nikasema sawa. Kisha tukafungua mlango tukaingia ndani. Tulimkuta mzee anakula kiyoyozi huku anapitia mafaili yake mezani. Father, good morning. Kethi alisalimia. Good morning. Baba yake akamjibu, nimemleta Lola. Sawa, unaweza kwenda ofisini kwako, nataka kuongea naye peke yake. Kethi akaondoka, akaniacha na mzee wake. Yaani naogopa vibaya mno. Basi baba Kethi alinitazama akatabasamu. Aliona kabisa naogopa, kwa hiyo akatabasamu. Tabasamu lake lilinifanya nijisikie vizuri kidogo. Akauliza, unajisikiaje? Nipo vizuri baba. Karibu ukae, kwani umesimama hapo? Asante baba. Nikakaa kwenye kochi pale pale ofisini. Unaendeleaje mazingira haya mapya, unayamudu? Nipo vizuri, Kethi ananisaidia sana, nashukuru. Kethi hakukuumiza jana? Hakukwambia kitu kibaya? Hapana, hakusema kitu kibaya. Nikatabasamu. Na kuhusu harusi, uko tayari tuanze mipango? Nikasema kama uko tayari tufanye hata wiki hii, baba aliniambia. Nikacheka kidogo. Hapana, si muhimu kwa sasa. Nafikiria tutafanya harusi baada ya kujifungua. Kwa nini? Miezi 9 ni mingi. Baba, unajua mimi na Kethi hatujajuana vizuri. Tuliharakisha tu mambo bila kujuana kiundani. Nataka kuzoeana naye kwanza, hata yeye anizoee. Kama namlazimisha kwa sababu ya mtoto, nataka mpaka nitakapojifungua. Tayari tutakuwa tushapendana kweli na kukubaliana kutoka moyoni. Nitumia busara zangu zote kumdanganya mzee wa watu. Basi babake Kethi alifurahi sana mpaka akanipigia makofi. Vizuri sana, unajua kujielezea vizuri. Nitafuata utachosema, basi nitasubiri mpaka ujifungue ndipo muoane ili tumalize hili. Najua mwanangu atakupenda vizuri. Pia kama unataka kumjua Kethi inabidi unijue na mimi pia. Nimesikia kwenu mnacheza bao sana. Utakubali tucheze? Nikasema ndiyo, mimi napenda bao pia baba. Basi mzee akaleta kibao tukaanza kucheza. Nilikuwa nasikia raha sana, ilinifanya nikumbuke nyumbani. Tulikuwa tunacheka mpaka sauti zikafika ofisini kwa Kethi. Alikuwa na pressure kwa sababu hakujua tunaongea nini. Sauti zetu za vicheko zikamfanya aje haraka kutuangalia. Akashangaa kutuona tunacheza bao na baba yake na tunaenjoy tu, kitu ambacho si kawaida. Kethi alijisikia vizuri mno, akasimama pembeni akatuangalia hadi babake alipomwona. Oh, Kethi upo hapa? Nikuwa nacheza bao na mkwe wangu. Kethi akasema, oh, nimeona, lakini ni muda wa chakula umewadia. Kama hautojali ningependa nimpeleke Lola. Sawa, akapate chakula kisha atarudi. Haina haja ya kurudi ofisini. Nataka leo kaspendi na Lola, mtembee maeneo mbalimbali ya jiji apate kuenjoy. Sawa baba. Baada ya pale nikamwaga baba Kethi, kisha hao tukatoka sasa kwenye gari la Kethi. Kethi alinitazama mara nyingi kama nataka kuniuliza kitu. Nikamwambia kama unataka kuniuliza uliza. Umemfanya nini baba yangu? Sijui kuona akitabasamu kama hivi kwa siku nyingi, na wewe ndio wa kwanza kumfanya acheke kiasi hiki. Labda ananipenda tu Naye ni baba mzuri sana, ni kweli. Asante kwa kumfanya acheke leo, usijali. Tuliendelea na safari mpaka tukafika sehemu ya chakula. Kathy akanichagulia chakula kwa sababu sikuweza kusoma menyu. Alinichagulia chips kuku, yeye alichukua ugali na nyama. Chakula kilikuwa kitamu sana, nilifurahi kwa kuwa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kula sehemu hiyo. Baada ya kula, Kathy akanichukua tukaenda shopping kule kwenye mali, akasema niko mjini sasa, lazima nibadilike. Akanunulia nguo mpya, viatu, perfume, akanipeleka hadi saluni nisuke kwa sababu nilikuwa nimesuka twende kilioni. Baada ya kusukwa nilibadilisha nguo zangu nikawa nimependeza sana. Kisha akanunulia lotion, sabuni nzuri tu kwa sababu ya ngozi. Mnajua ngozi ilikuwa kama ya mamba. Sikujua hata nimshukuru vipi huyu kaka ya jamani. Hayo yote alipaswa afanye Rico, lakini baada yake alifanya binamu yake, ndo ananijali. Asante Kathy. Don't worry. Basi tuliporudi nyumbani tayari giza liliingia. Kathy akasema tunahitajika kupika chakula cha jioni, na mimi nikachagua tupike pilau. Wote tukaingia jikoni tupike, kwa kuwa harufu ya kitunguu inanipa kichefuchefu. Basi Kathy akasema nitapika mwenyewe, mimi nisaidie tu kuandaa tu viungo. Yani ilikuwa full burudani, full mastori, kucheka huko jikoni mpaka tukajisahau. Mara ghafla mlango ukagongwa, ikabidi Kathy aende. Baada ya Kathy kufungua mlango, Rico akaingia ndani moja kwa moja. Nimekupigia tangu asubuhi lakini upokei. Kathy akajibu, nilikuwa busy, sikupata muda wa kuongea na simu. Sawa, lakini ulipaswa kupokea, unajua hali tulionayo sasa hivi. Vipi? Lakini ulisema unaenda kumwambia mama yangu, natumaini umebadilisha mawazo. Ya, nimebadilisha mawazo. Rico akapumua kwa furaha. Ah, Mungu, nilikuwa na stress siku nzima, nilijaribu kupiga simu lakini ndo hivyo, lakini nikajaribu pia ofisini kwako, wakasema umerudi baada ya chakula cha mchana. Ndiyo, nilikuwa busy. Wakiwa wanaongea mimi nilikuwa jikoni, sikujua kama kuna mgeni. Nilimfuata Kathy nimwambie pilau linaungua bila kujua Rico yupo pale. Kathy, pilau linaungua. Tutakula mkaa ujue. Kweli linaungua, nakuja. Kathy akaacha kuongea na Rico, akanifuata mimi mpaka jikoni. Alifunua sufuria akakuta pilau limekaukia, akaongeza supu kidogo tu. Halijaungua bana. Nimeongeza supu kidogo. Acha nirudi nikaongea na Rico. Nilimuuliza mnaongea nini? Usijali, kila kitu kiko sawa. Akatoka jikoni akarudi sebuleni, akamkuta Rico amekaa kwenye kochi, kakunja uso. Bro, jana ulisema unataka ondoke, lakini leo hadi pilau mnapika. Nini kinaendelea? Nifanye nini sasa? Tulale njaa? Naona mmezoeana sana, yani ni siku moja tu lakini ni kama mmejuana muda mrefu. Rico hakupenda, hakuna chochote kinachoendelea. Nimeongea na baba, amekubali tuoane Lola atakapojifungua. Wakati huo wewe lete mpango wa nini tufuate baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa kuwa anaishi hapa lazima nimjali. Unataka nifanye nini? Nisizungumze naye wakati tunaishi nyumba moja? Na kuelewa, lakini ni mapema sana nyinyi kuzoeana hivi. Kwani una wivu? Mimi wivu? Hapana. Nachokwambia tu ni kwamba wasichana wa kijijini ni hatari, wanatumia watu ili wapate pesa. Usije ukaingia mtegoni bro. Lakini Lola si wa hivyo. Rico akauliza, umemjuaje? Mimi namjua Lola kuliko wewe. Wewe umemjuaje? Kwa siku moja tu? Ndio, nimemjua siku moja, lakini ndani ya hiyo siku moja alinionyesha yeye ni mtu aina gani. Wewe ulimjua kwa sababu ya kile ulichokuwa unakitaka kwake. Usimhukumu dada ya watu. Rico alimwangalia Kathy kwa hasira akasema, sawa, fanya unachotaka bro. Tafadhali hakikisha hakuna mtu anayejua hii issue. Okay. Rico akanyanyuka, akakasirika, akaondoka. Aliingia kwenye gari lake, akaanza kupiga kelele kwa hasira cause alikuwa na wivu. Namna nilivyokuwa natoka jikoni kumuita Kathy na kutabasamu ni kitu ambacho sikuwahi kumfanyia pia yeye. Muonekano wangu nilikuwa nimebadilika, nimevaa vizuri na hilo lilimvuruga akili. Hapa siwezi kuwa na wivu kwa ajili yake. No, no, Rico, calm down. Akavuta pumzi na kutoka mpaka alipokaa sawa, aliwasha gari akaondoka. Sikujua kilichotokea zaidi, nilikuwa natazama dirishani mpaka alipoondoka. Iliniumiza sana kwa sababu aliondoka bila hata kuongea na mimi. Nilidhani angeniuliza hali yangu, lakini hapana.
Ulidhani atazungumza na wewe? Kethi aliniuliza aliporudi. Ndiyo, kwa nini? Kwa sababu nataka kujua lengo lake la kunidanganya kiasi hicho. Ni maelezo gani unaotaka Lola? Sorry kwa kusema hivyo, lakini tayari alishasema hakupendi. Najua, lakini angalau angeomba msamaha kwa kile alichonifanyia. Rico si mtu wa hivyo, na hata kama angeomba msamaha basi kwa muda wake. Hakuna haja ya kumlazimisha, sawa? So acha kujistress kwa mambo ya Rico. Chakula kiko tayari, tule, okay? Okay. Kethi akapaka chakula pale, tukaanza kula. Kwa kweli chakula kilikuwa kitamu sana. Asikwambie mtu, jamaa anajua kucheza na mwiko. So mchezo, huku mjini mnakula pilau mnapojisikia, ila kule kijijini tunakula sikukuu tu. Baada ya kula tulikaa sebuleni tukaanza kuangalia movie. Hata sikuangalia sana kozi nilishikwa na usingizi bila kujua ulikujaje. Kethi alinibeba mpaka chumbani, alinilaza vizuri kitandani, aliniangalia sana jinsi nilivyo mrembo and then akajiuliza kwa nini Rico alinipiga tukio kiasi kile, na jinsi nilivyokuwa akinitazama ndo jinsi moyo wake ulikuwa unamuenda mbio. Alitamani anipapase kidogo huku akinichezea chezea nywele zangu, jambo ambalo lilikuwa ni hatari. Alisimama haraka akatoka kule chumbani kama mshale kabla hajafanya kitu cha ajabu. Nini kinaendelea? Kwa nini nashindwa kujicontrol? Oh my God. Kethi alijipa moyo, labda alijihisi vile kwa sababu alikunywa waini kidogo wakati anaangalia movie. Akaona asifike mbali sana, aende akapumzike. Jamani, niwaambie tu, tangu siku ile nilikuwa nikiishi na Kethi, nilikuwa naishi kwa furaha kabisa. Ananijali sana, anahakikisha nakula na kunywa, napata kila kitu ninachohitaji. Pia weekend tulikuwa tunaenda kwa baba yake Kethi kushinda huko mpaka jioni. Hapo baba Kethi alikuwa anamtumia mama yangu pesa ya matumizi kwa ajili ya yeye na Lulu. Imagine upendo kama huo wananionyesha watu, so poa. Basi bana, Kethi akanambia nianze kliniki. Siku ya kwanza kliniki tulienda pamoja. Nilipokuwa najaza kadi ya kliniki, Kethi akataka niandike jina lake kama baba mtoto, ila huyu kaka nyie. Baada ya kliniki akanambia tukatembee kidogo. Akanunulia simu ili akiwa ofisini asipate wasiwasi, iwe rahisi kuwasiliana na mimi. Hakuna haja jamani, kuna haja kabisa, lazima nikununulie simu. Haya, tukaenda zetu mall, akanunulia simu mpya ya 900,000 kama sijasahau. Akanunulia pia na line and then akasevu namba yake na namba ya baba yake. Hauhitaji namba ya mtu mwingine kwenye simu yako isipokuwa zetu, au nataka Rico? Hapana jamani, sorry, natania tu, alicheka maana nilishaanza kununa. Sawa, tukiwa bado tunanunua vitu vingine, tulikutana na Maya na Rico, nao walikuwa wanafanya shopping kule kule mali. Rico kwanza kutuona tupo pamoja akaanza kujamu. Mbona mko pamoja? Bro, hujatuona wiki mbili alafu unaanza maswali bila hata salamu. Kethi akasema vile makusudi. Sorry, mnaendeleaje? Kethi akajibu tuko poa. Oh, nikijua na nyie mko hapa basi tungefanya shopping pamoja. Au mlikuwa na mipango mingine? Maya aliuliza akismile. Nilimpeleka Lola clinic then nikaona ni vizuri ninunulie simu ili tuwe tunawasiliana. Kethi alijibu, ah, so sweet. Napenda jinsi unavyomjali. Maya alifurahi kwa kuwa Lola ni jukumu langu, sasa lazima nimjali. Maya akamwangalia Rico, alikuwa kimya, ana hasira na wivu. Baby, si unaona Kethi anavyomjali Lola mpaka raha jamani. Ndiyo, Rico akajibu kama hataki vile. Hakujali, alinigeukia akaniambia, Lola, sikupata nafasi ya kukujua vizuri kwa sababu ya mambo fulani yaliyokuwepo. Nikamjibu mimi pia. Akasema hakuna kinachoharibika, so mnaonaje tukale chakula cha mchana wote wanne? Sawa, hakuna shida, nilikubali maana nisingeweza kumkatalia dada ya watu. Alionyesha kunipenda. Tuliingia wote sehemu ya chakula pale, tukakaa meza moja karibu kabisa na dirishani. Rico alikuwa akiniangalia hanimalizi. Wiki chache nilizokaa na Kethi nimebadilika sana, nilionekana mzuri zaidi. Hilo lilianza kumpa stress. Basi tukaagiza chakula huku tunapiga story. Maya ndiye alikuwa anauliza maswali mengi.
Sana kuhusu jinsi nilivyokutana na Kathy, nilimjua vipi, nataka kujua kila kitu. Lola, unajisikiaje au ulijisikiaje ulipomuona Kathy mara ya kwanza? Maya aliuliza. Nikaanza kumsimulia jinsi nilivyokutana na Rico, lakini hapo Maya akajua ni Kathy. Alafu kila nilipokuwa nikisimulia nilikuwa namwangalia Kathy machoni, mara tushikane mikono ili hadithi inoge ionekane ya kweli. Nilikuwa naenda kisimani kuchota maji, ndipo nikakutana naye. Nilipomuona nilihisi kitu ambacho sikuwahi kuhisi kabla. Ni handsome mno, huwezi amini, kijiji kizima kilikuwa kinamgombania. Maya akauliza, na mwisho akakuchagua wewe? Wewe so sweet. Ndiyo, japo aliniumiza sana alivyoniacha kijijini. Au usijali Lola, si mko pamoja na kuhudumia, hakuna kitakachoharibika. Sana, nashukuru. Nikaendelea kutazamana machoni na Kathy. We, mjomba Rico alihisi moyo wake unadunda ndani kwa hasira, ghafla akapiga meza kwa nguvu. Wote tulistuka. Baby, uko sawa? Maya aliuliza. Ndiyo, niko sawa. Alijikaza sana. Sasa mbona umepiga meza namna hiyo? Umeniogopesha. Maya, acha maswali mengi, chakula hicho kimefika. Kasema hivyo makusudi kubadilisha mada ili asiulize ulize tena vile. Basi mhudumu akaleta chakula na vinywaji pale, kila mtu akapewa alichoagiza. Chakula kilionekana ni kitamu, lakini nilipokula kijiko kimoja nilihisi harufu ya kitunguu saumu. Mnajua basi mimi na kitunguu tulikuwa tupatani eh? Acha nitoke spidi kwenda chooni. Kathy kuona vile na yeye akasimama kutaka kunifuata huko huko chooni. Uzuri Maya alimzuia, huwezi kumfuata huko chooni, si unajua ni choo cha wanawake. Najua, lakini anatapika. Kathy alikuwa na wasiwasi. Unadhani nini shida? Maya aliuliza. Ni chakula kina harufu kali ya kitunguu. Kwa hali yake hapatani nayo kabisa. Sawa, ngoja nikamwangalia, we relax. Maya akaja chooni kuniangalia, akawacha Kathy na Rico peke yao mezani. Kwa nini una wasiwasi sana? Inaonekana unamjali sana Lola. Rico uvumilivu ulimshinda. Kwa hiyo sipaswi kumjali? Unapaswa, lakini sasa umezidi bro, inaonekana kuna kitu kingine kinaendelea. Unamaanisha nini? Kathy, unaanza kumpenda Lola. Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Au una wivu? Kwa nini uwe na wivu? Kama una wivu basi sawa, kwa sababu ndio naona una wivu, umepiga meza kwa hasira. Kathy akacheka kwa dharau. Unajua wewe ni binamu yangu, na spidi unayoenda naomba uipunguze. Naona unaenda spidi sana na Lola. Unamaanisha nini Rico? Kozi nisingetaka iwe hivyo, yani uwe karibu sana, yani muzoeane sana. Mimi sitaki uwe karibu kabisa na Lola. Karibu naye, kama usingetaka niwe karibu naye usingemsogeza kwangu. Unajua namaanisha nini? Sitaki tupigane. Kupigana? Don't worry. Kwa ajili ya Lola niko tayari kupigana. Mimi pia. Wanaume walianza kutunishana misuli kwa hasira kama mbwa mwitu, kama wanataka kuvunjana meno. Sasa mimi na Maya tulipotoka chooni tukawakuta wanatazamana kama mbwa mwitu. Nilihisi kabisa hapa kuna hatari. Kama tungechelewa kidogo zingepigwa ngumi pale mpaka majogoo. Mbona mnaangaliana? Mnataka kuvunjana pua? Maya aliuliza. No, hapana. Unaendeleaje? Rico akauliza. Niko sawa, ni harufu tu ilinisumbua. Kama uko sawa nafikiri tungeondoka zetu, Kathy akasema. Akanikamata mkono kwa nguvu. Maya alisikia. Alitaka kusema, kwa hiyo mnaondoka bila hata kula jamani? Ni vizuri kama tutaondoka, akapumzike, si unajua yale yaliyomtokea. Basi weekend naomba mje nyumbani tule kwa pamoja lunch. Si unajua Kathy, anti kakumisi, analalamika auendi. Haina shida, tutakuja. Tutakuja huko, tutaongea sana. Tumefika kwenye gari ikabidi nimuulize kuna nini? Yaani kuna nini? Mbona una hasira? Akasema niko sawa. Au sababu ya Rico, inaonekana mmepishana kauli. Sio kawaida. Tuachane na hiyo. Kwani Maya alipokuuliza kwani ulitaka kusimulia yote hayo hadithi yako ya Rico? Kathy alilalamika. Ana wivu nyie huyu. Sikujua hadithi ile ingefika kule, nilisimulia tu kama kawaida mtu anavyotaka kusimuliwa hadithi basi. Wivu na hasira vinimikaba vile, sidhani ni kwa nini. Yaani sijui kabisa, mudi yangu imeharibika. Sasa twende nyumbani tukapumzike. Akatabasamu kidogo, akawasha gari. Au tukaenda zetu mpaka home.